Amekataza biashara msikitini. Wazee wananyoshwa maji, alafu anaulizwa unajisikiaje? Yaani dawa inafanya kazi ndani ya sekunde 0. Sijui ni wazee wa kutengenezwa hawa. Utaona mzee anakwambia anajisikia nafuu. Utaratibu huu ni wa kina mzee wa upako na Mwamposa makanisani. Kwa nini wakopi na kupesti? Wapi Bwana Mtume aliyekufanya matendo kama haya? Baada ya hutuba yangu ya kwanza vetenari, nashukuru sasa wamekubali ya kuwa hakuna upako katika Uislamu, lakini wamesahau ule msemo unaosema ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Klipu zao tunazo. Nina klipu moja, sharifu moja feki anamwaga mafuta, riziki ya Allah anamwaga kwenye uwanja, alafu anawaambia kina mama wakanyaga peku peku. Hayo si ndio aliyofanya Mwamposa kule Arusha akaua watu? Bwana Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani automatically kashakuwa miongoni mwao. Utaratibu huu umeupata wapi? Njaa imehama tumboni kenda kichwani. Alafu sasa anakwambia huo ni zaidi ya upako. Unajua maana yake? Ni upako uliopitiliza, ni plus upako. Leo wanasema hatuna upako, na wanakodi wazee maskini wa Mungu, baadhi ya watu wenye umashuhuri katika dini wanakodiwa, wanasema hamna upako. Kijana anawaongoa klipu zake, anawaambia watu mafuta yake ni zaidi ya upako, ni upako uliopitiliza, ndio maana zaidi ya upako. Kwa nini msikubali tumekosea? Kila mwanadamu anakosea. Tumekosea jamani, Waislamu tumekosea, tunaomba radhi. Si upako, ulimi umeteleza, ugomvi ukaisha. Waislamu, hebu sikiliza sasa mwanachuoni wa Kiislamu Al-Allama Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasemaje katika kitabu chake cha Fathul Bari bisharhi Sahih al-Bukhari, mjalladi wa 13 ukurasa 155. Sikiliza kitabu hiki hapa, nakwenda kwa ushahidi na kwa usomi. Fathul Bari bisharhi Sahih al-Bukhari, ukurasa wa 155, mjadadi wa 13. Mwanachuoni huyu mtukufu wa Kiislamu anatuambia ajmaa al-ulamau, wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana ili ruqya ya mtu iweze kusihi, ili visomo vya mtu viweze kusihi, ili maombi ya mtu yaweze kusihi, ili dua za mtu ziweze kusihi, annahu la budda lidhalika thalathata shurut, la budda lidhalika thalathatu shurut, lazima kuwepo na masharti matatu. Mtu yeyote anayedai kwamba yeye anafanya visomo, anasema mwanawachuoni huyu, wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana ya kuwa masharti ya visomo na dua, masharti ya tiba, masharti ya ruqya ni matatu. Kitabu hichi Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari, mjalladi wa 13, kurasa 155. Sikiliza sasa, anasema sharti la kwanza ya kusihi kwa ruqya, kwa dua, kwa visomo, kwa matibabu, sharti la kwanza an takuna bilkitabi wassunna walad'iyati almashrua. Dua za mtu lazima ziwe zimetokana na Qur'ani na Sunna. Matibabu ya mtu lazima yawe yana mashiko ndani ya Qur'ani na Sunna. Wal Al-adiyati al-mashrua, na dua mbalimbali za kisheria zilizothibiti kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad. Sharti la kwanza, lazima matibabu yako, ruqya zako, dua zako, visomo vyako lazima yatokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria alizofundisha Bwana Mtume Muhammad. Sharti la pili, an takuna bilughati al-arabiyya, ruqya yako, dua zako, matibabu yako, maombi yako yatokane na lugha ya Kiarabu. Hapo sasa tunakija kwenye mshono. Kwa nini? Ikiwa dua zote, taratibu zote za dua, taratibu zote za ruqya, taratibu zote za maombi, taratibu zote za matibabu, msingi wake mkuu ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna vimekuja kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Wanawachuoni katika kuwatendea watu haki wakasema, au bima yu'rafu ma'nahu. Ikiwa mtu anataka kumfanyia mtu dua, dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajazihifadhi, hajakwenda madrasa, hajaenda chuo, ni pangu pakavutia mchuzi, ndio asimwombea hata Kiswahili. Jawabu wamesema wanawachuoni, basi akiomba kwa lugha yoyote aombe kwa lugha na maneno yenye kufahamika maana yake. Unamshika mtu kichwa, unasema si mmesikia nini? Mmeelewa nini? Maana yake hii ni lugha isiyofahamika. Walidhalika, mimi nawaambia hawa masharifu feki hawana chochote na hawajasoma chochote, na nashukuru hutuba yangu inaanza kutibia kidogo kidogo. Wamekubali hakuna upako, ingawa klipu zao zinazosema hii ni zaidi ya upako tunazo, na wamekubali wapambe wao. Maskini wa Mungu wanachawa kwa sababu wanapata vijisenti kwa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo chawa na wapambe wanakusanywa, wanawatetea. Kuna chawa mmoja nimemsikia anasema, huyu sawa hajasoma, huyu ana karama. Huyu hajasoma ana karama. Vipi utapata karama ya Allah? Allah humjui, Mtume Muhammad humjui. Kwa sababu kusoma ndo kuna kupelekea umjue Mola wako na umjue mtume wako, ujue Qur'an, ujue dua. Hizo karama zinatokaje kwa mtu mbumbumbu? Wanakubali pangu pakavu tia mchuzi, rawahu Sheikh Kishki. Wanakubali kwamba ni pangu pakavu. Lakini cha kushangaza, kuna dua moja nimesikia mabwana Waislamu, hamjanizoea mimi katika hali kama hii. Hii inazungumza kwa sababu si ikhtilafu ya kifiqhi, hili ni jambo la aqida, jambo la kiitikadi, jambo la kiimani. Waislamu wanaweza kupotoka imani zao wakaziweka kando, wakaingia katika shirki na ushirikina tusiposema. Sharifu feki mmoja nimemsikia anasoma dua, jamani, sikilizeni dua hiyo. Kamshika mtu kichwa, anasema maneno haya nimepata tabu sana kuyahifadhi kwa sababu hayapo kwenye kitabu chochote katika vitabu vya Kiislamu. Sayajara sayajara Allah sayajara Allah yusra baada yusra. Manyanyao koleji. Sayajara Allah yusra baada yusra. Maneno haya mabaya umeyatoa wapi? Shekhe, aya inayopatikana katika Suratu Talaq hajui kuitamka, alafu sharifu tena, sharifu OG, sio OG, ni FK, fake. Aya gani? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah sayaj'al Allahu ba'da usrin yusra. Nasoma hivyo FK, sio sayaj'al Allah yusran yusran. Manyaunyau umeyatoa wapi maneno haya? Unawasomea Waislamu maneno yasiyoeleweka, unapindisha maneno ya Allah, Qur'ani unaipindisha, unaikosea, alafu bado unakuta wewe sharifu. Njaa hizo zimehama kutoka kichwani, zimehama kutoka tumboni zimeenda kichwani. Sharti la kwanza la kusihi kwa ruqya ya kisheria, matibabu ya kisheria, dua za kisheria, visomo vya kisheria, mosi, yatokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria za Bwana Mtume Muhammad. Ukimshika mtu kichwa ukasema Allahumma ya rabban nas adhhibil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Hakuna matatizo. Hii dua ameifundisha Bwana Mtume Muhammad. Lakini sayajal Allah yusran ba'da yusra, hiyo haipo, hiyo haipo. Sharti la kwanza litokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria za Bwana Mtume Muhammad. Sharti la pili, visomo na dua na ruqya yawe kwa lugha ya Kiarabu, dua iwe kwa lugha ya Kiarabu, ikiwa huiwezi kwa lugha ambayo maana yake inafahamika. Sharti la tatu, an ya'taqida anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa shafi. Huyo msomaji wa dua ajue fika ya kuwa mponyaji ni Allah, wa annaha sababun faqat, na hii dua yake ni sababu tu na wala sio guarantee ya yule mgonjwa kupona. Waislamu, kwa namna ninavyoitazama muda wangu, nilitaka leo iwe ni hotuba yangu ya mwisho. Mambo ya kufanya ni mengi, nijitoe dhima mbele ya Allah, niwaelimishe Waislamu, niwabainishe madhalimu, matapeli na waongo kwa kuichezea dini yetu tukufu ya Uislamu na kutaka kuwatoa Waislamu msikitini na kuwapeleka kanisani kwa mifumo ya kina Mwamposa na waupako. Lakini mnavyoona hii khutba nitaendelea nayo Ijumaa ijayo insha Arrahmanu alladhi allama alquran. Kwa haraka haraka, Waislamu ni